Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tazameni enyi waja wa Allah, kisa cha Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alipotoka Maka akaenda Madina. Mtume alipofika Madina, khutba ya kwanza aliyoitoa aliwafahamisha Waislamu, aliwaelekea Waislamu akasema, ayuhannas, enyi wanadamu, ittaqullaha haqqa tukatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, muokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuokopa, ikiwa kwamba nyinyi hamumuoni, yeye anawaona. Ndugu zangu Waislamu, popote pale tutakapokuwa, lolote lile takalotaka kulifanya, tumuokope Allah tabaraka wa taala, kama tunataka tuwe Waislamu waliokuwa wazuri, kama tunataka tuwe Waislamu ambao Uislamu wetu utaleta matunda, Uislamu wetu utaleta faida, tumuokope Allah tabaraka wa taala, na lolote lile takalolifanya tulifanye kwa kufata maadili ya ubinadamu, tulifanye kwa kufuata mafundisho ya Mtume, kwa yale aliyoyatufundisha tuyafuate, aliyotukataza tuyaache. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakayomfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ibadullah, enyi waja Mwenyezi Mungu, Uislamu haujengwi kwa watu kujiita Waislamu. Mtu hawi Muislamu kwa yeye kujiita Muislamu, watu kuwa na majina mazuri, watu kuvaa makanzu mazuri na makofea. Uislamu haujengwi kwa watu kuonesha vitu. Mfano wa maisha yetu ya leo, watu wanafanya mambo ya kujionesha, watu wanafanya mambo ya kuonesha ulimwengu kama wao wapo na wakati hawapo. Mmoja katika watu wema ambaye alitembelea nchi ya Marekani, alipofika Marekani alipokelewa na Waislamu, wakampeleka kwenye maktaba, wakampeleka kwenye mazahanati, wakampeleka kwenye mahospitali makubwa ya Waislamu, kisha akaishi na wale Waislamu. Baada ya muda alisafiri akarudi alipotoka. Alipofika kwake mjini mwake, ndugu zake walimuuliza aliyoyakuta kule. Wakamuuliza, kaifa raaita alislam walmuslimin? Ndugu yangu, umetembea, umekwenda Marekani, ulipofika Marekani Uislamu na Waislamu uliuonaje? Yule jamaa akajibu akasema, raaitu almuslimina wa ma raaitu alislam. Nilipofika Marekani niliwaona Waislamu na nikaona ishara za Uislamu, lakini Uislamu sikuuona. Waislamu niliwaona waliyejiita majina ya Uislamu, waliyevaa mavazi ya Uislamu, waliyekuwa wanapita barabarani wanakuja mbele yangu wanajinasibu kwamba wao ni Waislamu, na nikaziona ishara za Uislamu kwa kuwa niliona misikiti, nilioneshwa misikiti nikaiona, nimeoneshwa masomo nikayaona, nimeoneshwa mahospitali nikaona, lakini nilipokaa kuutafuta Uislamu, Uislamu sikuuona, lakini ishara za Uislamu niliziona.
Watu wakastaajabu, akawa amewajibu na wala hakutaka suala la kuendelea. Akasafiri, akatoka mji wake akaenda mji wa Warabuni. Alipofika Warabuni, kwa kuwa ni mwanadini, akapokelewa na Waislamu. Warabuni watu wote wamevaa makanzu, mavilemba, madini, wakamtembeza kwenye harakati aina mbalimbali, wakamuonesha vitu aina mbalimbali. Kisha akaishi na wale watu, akawatazama, baadaye akarudi. Wale wale waliyemuuliza ikabidi wakamuuliza tena, ndugu yangu, umetembelea Jaziratul Arabia, vipi umeuona Uislamu na ukawaona Waislamu? Akajibu kama alivyojibu mara ya kwanza, raaitul muslimina wa ma raaitul islam. Nilipofika Warabuni nimewaona Waislamu wengi kabisa, nimeona alama za Uislamu nyingi kabisa. Tena isitoshi, nilitembezwa mpaka sehemu aliyozaliwa Mtume, nikatembezwa mpaka sehemu aliyefia Mtume, lakini wafuasi wa Mtume sikuwaona. Wafuasi wa Mtume sikuwaona. Waislamu niliwaona waliojidai Uislamu, lakini Uislamu sikuuona. Kwa nini maneno haya aliyasema na kwa nini nimeyaleta maneno haya? Maneno haya nimeyaleta kwa sababu leo tumeelewa kwamba kuijenga jamii ya Uislamu ni sisi kutafuta mavitu vingi. Sisi leo Uislamu wetu uko kunako harakati za vitu. Papatikane kundi la kwenda hospitalini, lipeleke uji, lipeleke vyakula. Papatikane kundi la kujenga misikiti, papatikane kundi la kujenga shule, papatikane makundi ya kulea mayatima. Matatizo sio haya makundi, matatizo ni yale yanayotendeka ndani. Kweli yanatendeka kwenye maadili ya Uislamu? Waislamu wanaonekana barabarani, wanavaa makofia wanaume, wanavaa makanzu wanaume. Tatizo sio kuvaa kanzu na kofia na kuweka ndevu. Je, huyu anayevaa anajielewa kwamba yeye ni Muislamu? Yule jirani yake wanayeishi naye anamtambua kama ni Muislamu kwa vitendo? Tazama mifano hapa karibuni, watu wamevaa kofia nyingi, watu wamevaa kanzu nyingi, watu wameswali sana, watu wametoa masadaka sana. Suala linakuja, wale waliyeswali wako wapi? Wale waliotoa sadaka wako wapi? Je, wamaskini waliokuwa wanahudumiwa mwezi wa Ramadhani, leo wamaskini wameisha? Wale Waislamu waliokuwa wanakimbizana misikitini wako wapi? Je, huyu Uislamu ni Uislamu wa aina gani? Tujitazame ndugu yangu Muislamu. Leo Uislamu wetu tunajifaharisha kwa misikiti, lakini je, hii misikiti tuliyokuwa nayo inatupeleka kidini? Mbona leo misikiti tunagombana ndani yake, misikiti tunapigana ndani yake, misikiti tunaibana ndani yake. Leo mtu anakuja msikitini, anakuja na kiato chake, hasali fikra zake zote wataiba kiato. Wale wanaiba kiato ni watu gani? Wavaa kanzu, wavaa kofia, wenye kusujudu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Uislamu wowote ambao hautokuwa na sheria, huyu Uislamu utakuwa sio Uislamu. Na wewe ndugu yangu Muislamu, kama wewe ni Muislamu unataka kujenga jamii yako, namba moja, anza kujenga jamii ya nafsi yako. Kipindi wewe nafsi yako haijafuata sheria ya Uislamu, kipindi wewe haujajichunguza ukawa na maadili ya Uislamu, ukawa na tabia za Uislamu za kujua kwamba Mungu yuko hai, popote pale yupo, mwaka wote yupo, miezi yoyote ipo, basi elewa kwamba haujawa Muislamu. Utakuwa Muislamu wa jina, Utakuwa Muislamu wa mavazi, lakini Uislamu wa uhakika utakuwa hauna. Ndiyo haya unayoyaona leo. Waislamu Ijumaa tuko Waislamu mamia, tunatoka nje, lakini miongoni mwetu kuna yule ambaye ana chuki na mwenzake, kuna yule anamfikiria mwenzake kibaya, kuna yule nazini mke wa mwenzake, kuna yule nazini mtoto wa mwenzake, kuna yule asiyosemeshana na jirani yake, kuna yule anakuja msikitini mtoto na baba yake hawasemi, wote ni Waislamu. Adhana ikitoka wanakwenda msikitini. Suala, huyu ni Uislamu gani? Hii misikiti tunayojenga haituungi. Masomo tunayoyajenga, ambayo masomo yenyewe tunayajenga, watoto wanayesoma katika masomo hayo, badala ya kuwapa maadili ya Uislamu tunawapa maadili ya kitwahuti. Je, haya masomo yana faida gani? Tunakusanya mapesa eti tunakwenda kuwahudumia watu hospitalini. Anayekwenda kuhudumia mwenyewe, yeye mwenyewe hana Uislamu. Uislamu gani anaupeleka hospitalini? Mwanamke anavaa kanzu, anavaa sheneti kwenye mguu. Mtoto mwanamke anavaa kanzu, nguo anabanisha, kichwa kiko wazi, anaenda anateta, anaenda anasengenya. Wanaume kwa wanaume wanapigana kikwapa, au huku wenye kuleta pesa zenyewe wingi ni za wizi, zingine za dhulma, zingine za zina. Haya yote tunayoyafanya yana faida gani pindi hatujawa Waislamu? Yana faida gani ndugu yangu Muislamu? Leo sisi tunapigania kuonesha macho. Leo sisi tunapigania vitu vya dunia, mwanga wa dunia. Tunaelewa tukiwa na misikiti 10 tayari Uislamu unaendelea, tumeshakuwa na misikiti 3. Hii misikiti sio wajenga watu, hii misikiti sio waunga watu, hii misikiti sio waweka watu kunako umoja. Ina faida gani? Waingia misikitini ndiyo wasaliti wakubwa, waingia misikitini ndiyo wasiosema na majirani wao, waingia misikitini ndiyo wazinifu, waingia misikitini ndiyo waizi, waingia misikitini ndiyo watapeli. Mpaka cha ajabu na waimamu na wachunga misikiti wote kazi zao ni kuwadhulumu Waislamu. Unajikuta kwamba sasa misikiti na faida gani? Tunatoa pesa zina faida gani? Tuna faida gani? Leo ndugu yangu Muislamu, Uislamu namba moja, tunapotaka kuujenga, ujenge Uislamu katika nafsi yako. Kwanza namba moja, mjue Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, jamii ya Kiislamu sio ile jamii ambayo inajiita tuko Waislamu wakati matendo, wakati harakati, wakati sisi Uislamu wetu hauonekani. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu wowote usiokuwa na sheria, Uislamu wowote unayepuuza sheria, Muislamu yoyote anayepuuza sheria ya Uislamu, huyu sio Muislamu. Na jamii yoyote ambayo inayoishi kwa kudharau sheria ya Allah na sheria ya Mtume, Muislamu yoyote ambaye angali anakebei maelekezo ya Mtume na mafundisho ya Mtume kwa kudai kwamba tuna misikiti, tuna masomo, tuna manyumba mbalimbali, aelewe kwamba huyu haujawa Uislamu uliokuwa sahihi. Ndugu yangu Muislamu, mmoja katika watu wema, Sheikhul Islam Barbahari, Mwenyezi Mungu amuhifadhi sehemu aliyolala, alizungumza akasema, ayuha nnas, enyi watu, i'lamu anna al-islama sunna wa sunnatu hiya al-islam. Waislamu, eleweni kwamba Uislamu ni kufata mafundisho ya Mtume, kuanza kwenye unywele wako mpaka kunako ukucha kwako. Kutazama kwako utazame kama alivyofundisha Mtume, kula kwako ule kama alivyofundisha Mtume, kuvaa kwako uvae kama alivyofundisha Mtume, maisha yako yawe kama ya Mtume, kuishi na watu uishi kama Mtume alivyofundisha. Wa sunnatu hiya alislam, na mafundisho ya Mtume ndiyo Uislamu. Leo unamkuta Muislamu mafundisho ya Mtume anayakebei, tabia za Mtume anazikebei, maelekezo ya Mtume anayakebei, yeye anakwambia ni Muislamu. Kisha Barbahari akasema, akamalizia, Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Waislamu tambueni, hapata kuwa Uislamu usiokuwa na sunna, na hapata kuwa sunna isiyokuwa na Uislamu. Kwa hivyo Uislamu wako usipofata maadili ya Mtume, usipopata mafundisho ya Mtume, huyo utakuwa haujawa Uislamu. Na mafundisho ya Mtume yasiyo salimu amri kwa Allah, huyo utakuwa sio Uislamu. Kwa hivyo tutazame maisha kwa Bwana Mtume. Maisha ya Mtume alikuwa mpole, maisha ya Mtume alikuwa mwadilifu, maisha ya Mtume alikuwa msawa, maisha ya Mtume aliwapenda watu, maisha ya Mtume aliheshimisha dini, akamchukia aliyechukia dini, akampenda aliyopenda dini. Maisha ya Mtume yalikuwa ni maisha ambayo mara kwa mara macho yake yalikuwa yanamtazama Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Islam, fattaqullaha ya ibadallah. Tumche Allah enyi waja wa Allah. Tumche Allah enyi waja wa Allah. Kumbukeni maisha tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kumbukeni tabia tulizokuwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kumbukeni upendo tuliokuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo ndugu yangu Muislamu, tuko wapi? Leo tuko wapi? Waliopendana ndani ya mwezi wa Ramadhani, waliepeana kipande cha ndizi, waliepeana gelasi ya maji, waliyesema vizuri na majirani zao, mbona leo wamegeuka simba? Mbona leo wamekuwa chui? Mbona leo wamekuwa nyoka? Uislamu umeondoka, Uislamu umesafiri. Man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye aliyemwabudu Allah, yoyote yule ambaye anayemwabudu Allah katika maisha ya Uislamu wake, ajue kwamba Allah yuko hai, yuko milele. Aliyemtii Allah ajue kwamba Allah yupo, aendelee kumtii. Waman kana ya'budu ghaira Allah, na yoyote anayejua kwamba yeye ibada zake anaabudu kinyume cha Allah, basi aelewe kwamba